Mwenyekiti wa bodi na wajumbe wa bodi ya shule, mkurugenzi na mmiliki wa Arise Sekondari, meneja wa shule, viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa dini, wazazi wa wahitimu na wageni wetu wote, naomba nitumie nafasi hii adhimu kumshukuru Mungu kwa kututunuku uhai na siku hii ya leo, maana ni kwa neema zake tu kwamba tunaifurahia siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, kipekee naomba kwa moyo wangu wa dhati kukukaribisha na kukushukuru wewe kwa heshima kubwa uliyotupa ya kukubali kuacha shughuli zako zote na kuja kutuongoza katika mahafali ya 8 ya wahitimu wetu wa kidato cha 4. Kuwepo wako siku ya leo ni kielelezo cha wazi cha unyenyekevu wako na upendo wako kwa watu wote. Usione kuwa umefanya jambo la kawaida kwetu, ni kubwa na la heshima sana. Mungu mwenyewe aonaye ndani ya moyo wa mtu akubariki na akuinue. Amen. Pia niwashukuru wageni wetu wote mliokuja kujumuika nasi katika kuaga vijana wetu. Nanyi kwenu nasema asanteni na karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imetimiza umri wa miaka 10 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2014. Kwa umri huu tunamshukuru Mungu tumepata mafanikio makubwa katika maeneo karibu yote yaliyo katika malengo ya kuanzishwa kwa shule hii. Hata hivyo, naomba niyataje machache kwa kama ifuatavyo. Nianze na eneo la kwanza, taaluma. Shule yetu imeendelea kuwa miongoni mwa shule bora katika utoaji taaluma kwa ngazi zote, yaani ngazi ya wilaya, mkoa, kanda na hata taifa. Haya yanajibainisha katika matokeo tunayoyapata kila mwaka katika mitihani mbalimbali inayofanyika katika ngazi hizi. Hapa naomba kutoa mfano wa takwimu za miaka miwili tu ya hivi karibuni, kwa maana mwaka 2022 na 2023 kwa kidato cha 4 kama ifuatavyo. Mwaka 2022 tulikuwa na watahiniwa 71 na kwa wakati huo hatukupata mwanafunzi aliyepata daraja la 0 ama mwanafunzi aliyefeli, hatukupata mwanafunzi pia aliyepata daraja la 4. Tulikuwa na wanafunzi watatu waliopata daraja la 3 na wanafunzi 24 waliopata daraja la 2 na daraja la kwanza tulikuwa na wanafunzi 45. Mwaka 2023, kwa maana mwaka uliopita, tulikuwa na watahiniwa 65. Hatukuwa na mwanafunzi aliyepata daraja la, kwa maana ya kufeli, hatukuwa na mwanafunzi hata mmoja, hakuna aliyepata daraja la 4, na bado tulikuwa na wanafunzi watatu waliopata daraja la 3. Daraja la pili tukawa na wanafunzi 25 na daraja la kwanza tukawa na wanafunzi 37. Matokeo haya kwa miaka yote miwili yamefanya shule yetu kushika nafasi ya pili katika wilaya yetu, na pia kwa mwaka 2023 na mwaka 2022 tulishika nafasi ya kwanza. Ndugu mgeni rasmi, kwa matokeo haya nafurahi kukujulisha wewe na watu wote kwamba shule yetu ilifaulisha kwa 100% kwa ufaulu wa daraja la kwanza hadi la tatu, na wanafunzi wote walichaguliwa na serikali kuendelea na masomo yao kwa ngazi zinazofuata katika taasisi mbalimbali. Pili, tumeendelea kuhakikisha shule ina walimu bora wa masomo yote wakati wote. Tumetafsiri kwa vitendo dhana ya kujifunza kwa vitendo, kwa maana practical training, kwa masomo ya sayansi, kwani wanafunzi wetu wote kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4 wanaingia maabara kujifunza kwa vitendo kama walivyobainisha wenyewe pia kwenye risala yao. Tumefanikiwa kuwajenga wanafunzi wetu kusoma kwa malengo, kila mmoja anajua anasoma ili kitokee nini, kwa maana ya kwamba tunajitahidi tangu mwanzo kutaka kujua wanatamani kuwa akina nani na tutembee nao katika hayo kadri Mungu anavyotuongoza. Sita, tumefanikiwa kuanzisha masomo ya kidato cha 5 na 6 kwa taasisi za HKL, HGL, HGK na HGE, na tunaendelea kukamilisha ujenzi wa maabara ya kisasa ili tuanzishe taasisi mbili za sayansi, yaani PCM na PCB kwa mwaka wa masomo ujao. Pamoja na mafanikio haya ya jumla, ndugu mgeni rasmi, naomba mniruhusu sasa niwazungumzie kipekee wahitimu wetu wa leo, kwa maana ya kidato cha 4 mwaka 2024 ambao wamekusanya mchana huu hapa. Katika kuwepo kwao hapa shuleni wamefanikiwa kufanya mengi, lakini kwa kuwa kusudi kuu la kuwaleta hapa ni taaluma na malezi bora, basi kwa muhtasari naomba nitaje mafanikio yao machache tu, hasa katika taaluma kama ifuatavyo. Wakiwa kidato cha pili wote walifaulu na kufanikiwa kuendelea na masomo yao ya kidato cha tatu, na ndio maana leo wako kwenye nafasi nzuri ya kuhitimu kidato cha 4. Pili, wakiwa kidato cha tatu mwaka jana walifanya mitihani ya pamoja ya kufungia mwaka ya wilaya, ambapo pia walifaulu wote na shule yetu ilishika nafasi ya kwanza katika shule 38 katika wilaya ya Mbeya kwa matokeo yafuatayo. Jumla ya waliofanya mtihani kwa wakati ule walikuwa 73, maana sasa wako 77. Tumepokea wanafunzi wapya wanne waliohamia kujiunga na shule yetu mwaka huu. Hatukuwa na mwanafunzi aliyepata 0, hatukuwa na mwanafunzi aliyepata daraja la 4, tulikuwa na wanafunzi watatu waliopata daraja la 3, tulikuwa na wanafunzi 17 waliopata daraja la pili na wanafunzi 53 walipata daraja la kwanza.
Pamoja na mitihani ya shule za binafsi iliyofanyika mwezi Agosti kwa shule za binafsi. Kwa mitihani yote hii wamefanya vizuri sana kwa kupata matokeo ambayo wameyabainisha wao kwenye risala yao. Wamezungumzia kwenye wilaya wakataja division 1 41, alafu 229 na 3 5. Alafu kwenye mkoa wakapata division 3 5, 226, 146, na kwenye shule binafsi matokeo ambayo yametoka mwezi wa 9 hatukupata division 4, hatukupata division 0, tulikuwa na 3 5, 225 na 147. Kwa maana nyingine, kama utakuwa umefuatilia vizuri takwimu zetu, hao wanayo nafasi ya kufanya vizuri kuliko form 4 zote zilizopita Arise Sekondari. Ndugu mgeni rasmi, kwa matokeo haya napenda kukuhakikishia wewe pamoja na wazazi wa wahitimu hawa kwamba tuna uhakika watafanya vizuri sana mitihani yao ya taifa inayoanza tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tegemeeni kupokea habari njema mara tu matokeo yatakapotangazwa. Tunachowaomba wote ni kuwaombea kwa Mungu ambaye tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Ndugu mgeni rasmi na ndugu waalikwa wote, pamoja na mafanikio haya na matarajio ya kuyaendeleza, taasisi inakabiliwa na changamoto kadhaa, lakini naomba niwasilishe kwako changamoto mbili kubwa zinazotukabili. Nazo ni pamoja na upatikanaji wa marumaru kwa ajili ya kumalizia ukumbi huu utakaotumika kwenye mitihani ya kitaifa kuanzia mwezi Oktoba kwa kidato cha pili na kidato cha nne mwezi Novemba. Changamoto ya pili ni upatikanaji wa vifaa vya maabara kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya kuanzishwa kwa michepuo ya sayansi kwa kidato cha 5 na 6 kwa mwaka ujao wa masomo, kwa maana ya PCM na PCB. Lakini pia changamoto hii imesababishwa na ongezeko kubwa la wanafunzi wetu wanaohitimu kuendelea kusoma masomo ya sayansi.
Wahitimu hoye! Kwamba ndugu zangu, someni, someni. Mliopata nafasi ya kusomeshwa na wazazi, someni. Mimi namshukuru Mungu, nina kampuni Wabito Trading Company. Wako watu waliosoma, wana digrii zao, lakini wanapokuja unawaambia kwamba wewe unataka kazi gani? Anakuambia nataka kazi yoyote. Kazi yoyote ipi? Mimi ninawaasa muende kwenye mlengo wa mambo wa kazi mtakazozifanya, mzisomee zaidi. Sio kwamba eti mtu namuuliza mtu kwamba umesomea nini, unataka kazi gani? Anakuambia nataka kazi yoyote. Ninaomba hiyo dhana muiache, mkasome kwa bidii. Mungu awatangulie, Mungu awabariki, ili mlenge kitu mtakachotaka kufanya. Kama ni biashara, someni mambo ya biashara. Kama ni udaktari, soma science kwa mambo ya udaktari. Mungu awabariki. Lakini mwisho sana, nimeisikiliza risala vizuri. Nimeisikiliza risala vizuri, na mimi kwa kuunga juhudi zenu mkono, kwa kuunga juhudi hizi mkono, mimi na kampuni yangu tumetoa alama ndogo sana, lakini sio mwisho. Ninajua umesema kwamba huo ukumbi unatakiwa mwezi wa 11, lakini na mimi nitapambana. Kwa sasa hivi nitatanguliza kiasi cha milioni 2 ambacho nitaomba nimkabidhi mkurugenzi hii hundi ili kiweze kuendelea kusaidia kuweka marumaru hapa chini. Lakini
Tumshangilie Mheshimiwa mgeni rasmi.